I'm JK Comedian, voice imitator from Tanzania. I imitate different voice of leaders and artists and all people who are famous in this country. But today I have just four people, including the president, the late president, the former president, and the late again, and the father of the nations, South Africa. But before we start, we have our guest of honor. Tupo hapa kwa ajili ya kuanza kumsikiliza alikuwa mgeni rasmi katika hafla hiyo ya Palestina. Moja kwa moja kutoka Karimjee, mwanahabari wetu Godfrey Monyo, ripoti, kuna nini huko?
Tukiwa katika maeneo ya Karimjee jijini Dar es Salaam, viongozi mbalimbali walikusanyika wakiwepo mabalozi, lakini tulipata kumsikia huyu si mwingine ni Mufti wa Dar es Salaam Mheshimiwa Alhad Musa akiwaeleza watu kuhusu madhalimu ambayo yanatokea huko Palestina. Tumsikilize.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hatuwezi kukaa kimya, hatuwezi kukaa kimya kuangalia Israel wakifanya hujuma Palestina, hatuwezi. Na lengo letu kubwa sisi ni kuwaombea. Kwa hiyo kwa siku ya leo ni washukuru sana Mikono Salama kwa kuweza kulifanikisha hili, na tusiishie hapo. Thank you. Tukiwa tunaendelea hapo, tulipata kusikia sauti ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, the late of the nations, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Let's hear his voice today.
Kwanza tunafahamu kwamba ni dhuluma yoyote kumuua mwanadamu mwenzako, ni dhuluma, ni dhuluma, tufanye hivyo, tunafanya hivyo. Kwa hiyo wanachokifanya Israel sio kitu ambacho tunaweza tukakiachia tu, hatuwezi hivyo. Hata Mungu hapendi swala kama hilo, hatuwezi hivyo. Tunataka viongozi wenye mataifa makubwa kuliangalia hili swala ili tuweze kuwa katika mikono salama duniani nzima. Tunataka hivyo, tunataka hivyo, hivyo, hivyo. Kwa hiyo nawasisitiza mabalozi, kazi yenu kubwa ni kuliangalia hili na sio kuangalia tu kwamba hivi tunafanya hivi. Tunataka amani. We need peace and security in our countries and the world in general. Thank you.
Again, we have a late fathers of South Africa, Nelson Madiba Mandela, also speaks.
We are Africans. We need. I'm a Nelson Mandela. But today, the one thing which I want to insist to you is to be a patriotic leaders. It's very important for us to have a community like that and to have a strong leadership among the countries, especially in the world. It's not an easy task to community together to fight against this Palestine. But we need a very strong leadership, especially Africa and world in general. Thank you.
Lakini tunaye rais wetu mstaafu Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, naye alikuwa na haya.
Waheshimiwa wageni waalikwa, mambo.
Napenda kuchukua fursa hii kutambua uwepo wa mgeni rasmi Sheikh Alhadi Musa. Naomba tumpige makofi mengi tafadhali. Napenda kuchukua fursa hii vile vile kutambua uwepo wa mabalozi mbalimbali kutoka kwenye mataifa mbalimbali. Balozi wa Turkey, please sir, can you stand up please? Ambassador, can you stand up? Thank you. And I have a honor to welcome again the ambassador from Palestine. Yes, thank you. Very good job. Karibu Tanzania. But kuna mwingine hapa ambaye huyu hata Kiswahili anajua. Yeye ni kiongozi wa mabalozi. Sheikh Swalama. Simama bwana, salimia watu. Asante sana. Sheikh Alhadi amezungumza yake, lakini mimi nina ya kwangu machache. Mliyofanya mmeyafanya kwa mujibu wa Muislamu na mwanadamu. Hali ya kulikemea jambo ipo kwenye Uislamu. Umeambiwa kwamba ukiona jambo ovu basi likemee. Nyinyi mmekemea, hongereni sana, pigeni makofi. Wanasema kwamba ukishindwa basi liache, lakini huo ni udhaifu. Tunakubali kuwa udhaifu jamani? Haiwezekani. Kwa hiyo niseme kwamba nawashukuru sana, na mimi leo niliposikia nikasema kwamba isiishie hapo tu, ni kuweza kuwasaidia Palestina ili wabaki na ardhi yao kama tulivyokuwepo kipindi fulani. Rais Arafat alishaikuja Tanzania huko. Kwa hiyo ni ndugu zetu hawa, tumefanya ukombozi wa kila namna, lakini kwa hili nadhani pia litakoma. Nasema hivyo kwa sababu nina imani kubwa sana. Wanasema sauti ya wengi ni sauti ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ninawashukuru sana. La kwangu ni kuungana, tupigane kwa pamoja. Ni hilo tu. Baada ya kusema hayo, niseme Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, ibariki Palestina na Waislamu wote na wanadamu wote duniani. Wa hadha, assalamu alaikum. Lakini ya mwisho kwa siku ya leo, najua nilipata maombi mengi sana ya rais wetu mpya, yupo jikoni, siku yoyote mtamsikia, lakini kwa leo naomba tumalizie kwa sababu tuna vitu pale vya kuweza kuwasaidia wenzetu. Tunaashumu vitu hivi vingeweza kutolewa na mheshimiwa wetu aliyotangulia, Mheshimiwa JPM. Kwa hiyo si vibaya kwa siku ya leo, kwa mara ya kwanza kabisa mtu ambaye alikuwa kwa pendi mambo kama haya, tukaisikia sauti yake na tukaweza kuendesha zoezi hili likakamilika. Tumsikilie rais wetu ambaye alitangulia mbele za haki kwa siku ya leo. Thank you.
Mikono salama hoe. Mgeni rasmi hoe. Mabalozi hoe. Wasalamu alaikum. Naomba kuchukua fursa hii kuweza kutambua uwepo wa balozi Balozi mbalimbali zilizoweza kufika hapa ili kusudi kuweza kufanikisha sherehe hii. Wapigieni makofi mbalimbali. Naomba nichukue fursa hii vile vile kutambua uwepo wa mgeni rasmi, kijana wangu Alhadi Musa. Hebu ngoja nije nikusalimia hapo hapo. Leo mngeniita mapema na mimi ningevaa kanzu kama ya Alhadi. Alhadi oe! Unafanya kazi nzuri sana. Mungu aende kukubariki kweli. Kwa sababu wanavyoteseka kule Palestina, wewe ukasema a siwezi kufumbia macho, ukaweza kwenda nao mbele kwa mbele. Nakushukuru sana. Na huyu ni balozi, si ndio? From where? Palestine. Bendera oe! Sasa si ndio hivyo jamani, tunaendesha nchi kwa matakwa ya nchi na demokrasia iliyopo nchini kwetu. Mister, your name is D Diral. Thank you very much. You are from where? Palestine. Make sure that kwamba Wapalestina wanapata haki zao. Sasa ole wako nisikie. Balozi oe. We need security. We need peace in Palestine place there. And hope for everything to be all right. Are you there? Thank you very much. Have a seat. From Turkey. Turuki. You know Kiswahili? Kidogo kidogo. Unaitwa nani? What is your name? Si umesema kwamba unajua Kiswahili? Jina lako ni nani?
Mehmet.
Muhammad. Majina haya ni magumu. Thank you very much, Mehmet. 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 Thank you very much. Send this greeting to your president. Say kwamba Mr. President from Tanzania greet you. Not me, Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu, tunazungumza haya. Wewe unaitwa nani? Mustafa. Wewe unasimama kama nani? Huyu ni balozi. Wewe ni nani? Ni nani? Wewe ni mtu wa kawaida. Mpaka umekaa kwenye kiti na Alhadi hapa, wewe ni mtu mzito. Kuna wengine nimewasahau huko. Tena wewe ni wa mabalozi kweli kweli. Mpigieni makofi huyu. Nimesikia unazungumza lugha zaidi ya 5. Utakuja kunifundisha na mimi. Jina lako nani? Mimi nimelishika lile Albedewi kwa sababu ndio lilikuwa likitamkwa sana pale. Thank you very much. Nataka Palestina kwa sababu wewe ni kiongozi wao. Sasa nataka Palestina muungane na Waislamu mbalimbali ili muweze kuikomboa na iende mikono salama. Mmefanya jitihada za dini na vile vile jitihada za nguvu zinahitajika kweli kweli. Namshukuru Alhadi alishasema kwamba Mufti kashaenda huko na umeweka mambo sawa sawa. Asante sana. Haya. Wewe unaitwa nani? Swedi. Wewe ni shehe wa mkoa, wa wilaya, eti wa wilaya. Asante sana kwa dua zako. Mashehe oe.